Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vimetokea bwana ni kwamba kuna hii situation ambayo wadau wengi sana nadhani walishawahi kukutana nayo mtandaoni, na hii bwana inamuhusu mwanadada mmoja ambaye ni mrembo, mmoja kati ya wadada ambao sasa hivi hapa Bongo wanaingia katika list ya wadada wenye mashepu hapa town. Huyu hapa anaitwa Malaika Cute. So kwa kifupi mimi nimeshatazama sana interview za Malaika Cute, nisha kumsikiliza mara kadhaa alivyokuwa anazungumza kupitia mitandao ya kijamii, kupitia interview mbalimbali, hata personally tushawahi kumuona na akawa akiwa anazungumza mawili matatu. So hivi karibuni tunaona kwamba amebadilika sana kutokana na kwamba amekuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kujielezea, amekuwa yuko na amani, anaonekana na furaha, na hii yote bwana ni kutokana na kwamba kama ulikuwa hujui bwana, Malaika Cute alikuwa ni mke halali kabisa wa Ricardo Momo, ambaye Ricardo Momo ni kaka wa damu wa Diamond Platnumz, lakini wakaja ikafikia hatua wakaja wakatengana, japokuwa tayari wana watoto wawili, lakini wametengana. Sasa baada ya kutengana kati ya Malaika Cute na Ricardo Momo, Malaika Cute yeye ame move on na maisha yake, lakini sasa hivi tunamuona amefanya plastic surgery akiwa na bonge moja la shepu, amefanya pia surgery ya lips kuziongeza ziwe pana, bwana, kuboresha zaidi muonekano wake. Kwa hiyo amekuwa akitrend sana kutokana na hiyo shepu ambayo sasa hivi yuko nayo. Lakini pia hivi karibuni ni kwamba Ricardo Momo, kaka wa Diamond Platnumz, na yeye pia alikuwa ana trend, na sababu ya Ricardo Momo kutrend bwana ni kwamba kulikuwepo na tukio kubwa sana la Ricardo aliamua kuoa, na hivi karibuni tu ametoka kufanya sherehe kubwa tu, Diamond, Zuchu na Wasafi wote walikuwepo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline sana kumuhusu Ricardo. Sasa baada ya Ricardo kuoa ni kwamba hivi karibuni Malaika Cute alikuwa na sherehe siku ya jana, na katika event yake bwana ni kwamba amefanya interview kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni. Kwanza kabisa kuhusiana na issue ya Ricardo Momo, kuhusiana na moja kati ya comments ambazo alishawahi kuziwekaga mtandaoni zikaonekana kama vile amemkashfu Harmonize. Nadhani hiyo ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana na zikafanya watu wengi sana wakawa wanamfuatilia Malaika Cute kutokana na kitu ambacho alikizungumza kumuhusu Harmonize. Unakumbuka kuna comment ambayo tulikutana nayo na ilitrend sana hiyo comment baada ya moja kati ya mashabiki kuposti kwenda kucomment katika page ya Malaika Cute. Kuna video ambayo yeye aliiposti akiwa anatembea na shepu yake. Kuna shabiki akaja akasema kwamba akaandika kwamba Harmonize akikuona umekwisha, sema tu ndo hivyo, anamheshimu mzee wa Kudere. Shabiki huyu alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize anapenda sana wadada wenye mishepu. Sasa akawa anasema kwamba kwa vile huyu bidada naye sasa hivi ana bonge moja la shepu, wadau ndio maana waga wanaendaga kucomment, wanaandikaga hivyo kwamba Konde akikuona umekwisha, sema tu anamheshimu mzee wa Kudere. Mzee wa Kudere ni Ricardo Momo, jina ambalo analitumiaga wakati akiwa kwenye kipindi pale Wasafi FM. Kwa hiyo wadau wakahusisha hivyo kutokana na kwamba Harmonize akimuona huyu binti angekuwa amekwisha, lakini anamheshimu mzee wa Kudere, ndio maana mpaka sasa hivi hatujaona akiwa Harmonize amemake move yoyote kwa huyu bibie. Umeona bwana, eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwamba Harmonize anamheshimu Ricardo Momo kutokana na kwamba kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado yuko WCB, Ricardo Momo ndo alikuwa manager, personal manager wa Harmonize. Umeona, eh? Kwa hiyo kuna heshima fulani hivi ambayo ipo kati yao, na ndio maana hata Ricardo Momo pia akifanyaga interview huaga amzungumziagi negative Harmonize kwa sababu alishawahi kuwa msanii wake, yani yeye ndo aliyemlea kipindi Harmonize akiwa yuko WCB. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa hii comment ambayo aliiweka, hiyo comment ilivyowekwa katika page ya Malaika, yeye akaja akasema kwamba huyo Harmonize ni uchafu. Hiyo ndo comment ambayo huyu binti yeye aliiweka, alisema kwamba Harmonize ni uchafu, jambo ambalo liliwakera mashabiki wengi sana wa Konde Gang, na mara nyingi sana akiwaga anafanya interview Malaika Cute huwaga wanachomeka sana hilo swali kwamba bwana, ilikuwaje ukasema kwamba Harmonize ni uchafu? Kwa nini ulisema Harmonize ni uchafu? So this time around pia kwenye interview yake katika event ambayo alikuwa anataka kuifanya siku ya jana, pia vile vile wadau bwana walimchomekea tena hilo swali kumuuliza kwamba kuna comment ambayo ulishawahi kuiweka katika kurasa wako wa Instagram kumuhusu Harmonize ukasema kwamba huyo ni uchafu. Je, kwa nini ulifanya hivyo? Umeona bwana, hilo ndo swali ambalo watu wengi sana walikuwa wanamuuliza na watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ukweli na kwa nini alifanya hivyo, kwamba kusema kwamba Harmonize ni uchafu. So Malaika Cute bwana finally ameamua kuja ku clear the air, ameamua kuweka mambo sawa, ameamua kusema kwamba Harmonize yeye sio uchafu kwake, na ile ni comment ambayo aliiweka kwa hasira, lakini wakati Malaika Cute anaelezea hiyo, Mwijaku alikuwa pembeni akawa anachomekea kwamba anamheshimu sana Harmonize na yule sio yeye aliyejibu ile comment, ni mtu alikuwa anaendesha akaunti yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day Malaika Cute mwenyewe amesema kwamba yeye anamheshimu Harmonize na anaomba watu wasiendelee kumgombanisha yeye na wasanii wakubwa kama hao wakina Harmonize hapa town.
Msikilize hapa kidogo kwa ufupi Malaika Cute.
Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kuzungumzia wasanii.
Kabisa, kabisa, ningeshangaa.
Yani please.
Na anamheshimu.
Lakini ulijibu ile comment.
Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba yeye Malaika Cute bwana amesema kwamba Harmonize ni msanii mkubwa na ameomba radhi. Yani kwa kifupi tu ni kama vile ameomba radhi kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza before kwamba alikuwa na hasira, kuna shabiki alikuwa ni amekerekwa kwa sababu kila video, kila post ambayo anaiweka watu wanamtaja Harmonize, Harmonize, Harmonize. Kwa hiyo alikuwa irritated, ndio maana akajibu vile, lakini yeye anamrespect Harmonize, wanaheshimiana na ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanawakubali sana hapa town.
Sio yeye, kuna mtu anaenda akaunti yake.
Unajua mimi nilimjibu shabiki. Shabiki ndo aliongea, nikamjibu shabiki kwamba yani ime
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hii pia imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimemake headline. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana mitandaoni bwana ni hiyo interview ya Malaika Cute, kama vile ameomba radhi kwa Harmonize kwa vitu ambavyo vimetokea hapo before kutokana na kauli mbaya ambazo alishawahi kuzizungumza dhidi yake. Kwa hapo kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna pages zimeripoti pia kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema bwana, jibu la Malaika Cute baada ya comment aliyowahi kuiweka akisema kwamba Harmonize ni uchafu. Kwa mtu mwingine hapa ameposti pia akaandika kwamba bwana, siwezi kumuita Harmonize uchafu na muheshimu sana, sina bifu naye. Umeona bwana? Kwa hiyo hiyo pia ni comment nyingine, hiyo ni page nyingine wamekuja kuripoti hivyo akiwa ameelezea hapa kwamba Malaika Cute amefunguka kuhusiana na posti yake kuhusiana na Harmonize kumuita uchafu, ambapo amesema kwamba hawezi kumuita Harmonize uchafu, kwamba ni mtu ambaye anamuheshimu sana na hana bifu na yeye, bali alikuwa anamjibu shabiki aliyekuwa ana comment pale. Umeona bwana? Yeah. So ukiachana na hilo pia vile vile kuna swali bwana lingine la kizushi alichomekewa Malaika Cute kwamba kuhusiana na ex husband wake, mwanaume ambaye alishawahi kuaga naye katika mahusiano ya ndoa kabisa na wana watoto wawili, akaulizwa kwamba je, kwa mfano Ricardo Momo angekualika kwenye harusi yake, je, ungeenda? Akasema yeah, of course angeenda kwa sababu Ricardo ni baba watoto wake, wana hiyo connection. Kwa hiyo which means kwamba yeye huyu Malaika Cute anasema kwamba lazima angeenda na wala hana ubaya kuhusiana na issue ya Ricardo Momo kuoa, ni jambo la heri, na pia vile vile anaamini kwamba Ricardo Momo amepata mwanamke ambaye anaweza akatunza familia ya watoto wao hao wawili, kwa sababu hao watoto wake watakuwa wanalelewa pia na huyu mama mpya ambaye Ricardo amemuoa hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni miongoni mwa comments au miongoni mwa habari ambazo zimetrend huko mitandaoni kumuhusu Ricardo Momo, Malaika Cute pamoja na Harmonize kwa ujumla. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.